Naomba kuwasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wadau wa michezo, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na kutuwezesha kuona mwaka 2024 na kuanza vizuri kwenye shughuli zetu mbalimbali ikiwemo na tukio hili la leo. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na timu yake yote ya wizara yake ya michezo kwa kuratibu vema shughuli hii ya leo. Hakika sikutarajia kukuta umma mkubwa kama huu. Hongera sana, tujipongeze wenyewe kwa ushiriki wetu. Vile vile niwashukuru wote na kuwapongeza wadau wetu wa michezo mlioko hapa ndani na Watanzania mnaofuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii. Nataka niwashukuru wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio nyie mlio wengi mkiongozwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa. Uwepo wenu hapa ninayo imani kubwa, nyie ni wadau ambao wakati wote tumeshuhudia mkiingia kwenye hamasa ya kuchangia maendeleo ya taifa hili. Panapokuwa na harambee, nyie wana Dar es Salaam kuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo uwepo wenu hapa nawashukuru, lakini na matumaini makubwa chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Niwapongeze sana kamati ya maandalizi kwa kazi mzuri. Shughuli hii naona imeratibiwa vizuri, mmeweza kukusanya wadau wa michezo kutoka sehemu mbalimbali, na mimi sina shaka kabisa na hafla leo kwamba malengo yetu yatakamilika, tutafikia hatua mzuri. Ndugu wadau wa michezo, leo ni siku muhimu na ni maalum kwetu kwa sababu siku ya leo ni siku ya uchangiaji wa timu zetu za taifa ambayo tumeamua kuitisha harambee hii inayojumuisha wadau wa michezo na Watanzania kwa ujumla wao kwa lengo la kuwezesha timu zetu za taifa mbalimbali ambazo zitakazofuzu ili kushiriki mashindano ya kimataifa, ambapo kiwango kinachotarajiwa kukusanywa kwenye harambee hii ni bilioni 20. Hatua hii ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo yenyewe imeagiza serikali kutengeneza mazingira wezeshi ya wanamichezo kushiriki katika mashindano ya kimataifa na kuhakikisha kwamba timu hizo zinafanya vizuri kwenye ngazi za kimataifa. Nimshukuru sana mwenyekiti, mhamasishaji aliyekuja hapa Mzee Suleiman kwa maelezo yake ya awali ya hamasa yaliyoshaenezwa na mwenyekiti wa kamati ya hamasa kwamba wakati umefika kwa Watanzania kusimama kwa miguu yetu wenyewe katika kufanya jambo letu, na tunafanya hivi kwa sababu tumeona maendeleo makubwa ya michezo mbalimbali nchini yakianza kwenda kwenye ngazi za kimataifa. Michezo mingi ambayo tunaicheza kwa sasa imeweza kuonyesha kuwa Watanzania tunaweza. Na kwa hiyo basi harambee hii tumeifanya wakati maalum na wakati muhimu kwa ajili ya kujipanga vizuri kwa timu zetu za taifa zote zipate nafasi ya kwenda kushiriki kwenye ngazi ya kitaifa. Hafla ya leo, harambee hii, mgeni rasmi aliyetakiwa kuwepo hapa sasa hivi ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa kuwa leo siku huu ana wageni maalum kutoka nchi marafiki, basi imempendeza, amenituma nije kumwakilisha. Lakini nataka niwaambie anafuatilia huku anaendesha kikao, lakini huku anafuatilia tukio hili. Kwa hiyo pale kwake tukio hili ni live. Na tunashukuru uwepo wa teknolojia mpya kwamba Mheshimiwa Rais ingawa hayuko hapa lakini yuko na sisi Na atazungumza na sisi muda mfupi ujao. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana. Ndugu wadau wa michezo, tunazo timu kwenye michezo mbalimbali. Tuna mpira wa miguu, tuna timu kama 9 hivi ambazo zinashiriki ngazi mbalimbali. Taifa Star yenyewe, Serengeti Boys, Ngorongoro Heroes, Kilimanjaro Star, Zanzibar Heroes, Twiga Star, Serengeti Girls, Ngorongoro Girls, Olympic Team under 23 years, lakini tuna timu za cricket, tuna ngumi, mlimwona Mandonga hapa, timu zake zinafanya vizuri. Tuna michezo ya riadha, tumemwona na Simbu anaungurumisha ndugu zetu huko nje, lakini pia golf. Hii ni michezo ambayo kwa sasa iko kwenye ngazi ya kimataifa na inacheza kuanzia Afrika Mashariki na kuendelea. Mafanikio ya timu hizi sio siri, ni hamasa iliyotolewa na inaendelea na kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na nyie wote ni mashahidi, mara kadhaa rais wetu amejitokeza hadharani kuunga mkono jitihada zetu wadau katika kuzifanya timu zetu zipate mafanikio makubwa. Lakini wote ni mashahidi, Mheshimiwa Rais amekuwa akitumia hata uwezo wa fedha katika kuhamasisha wachezaji wetu kufunga magoli mengi kwa kuweka zawadi ya kila goli linalofungwa kwenye michezo kadhaa. Lakini pia nyie ni mashahidi, hata kwa timu yetu ya taifa mwezi mmoja uliopita aliweza kuipa uwezo wa shilingi milioni 500 hadharani ili timu ya taifa iweze kufanya vizuri, na hatimaye sasa timu ya taifa iko kwenye michezo ya kirafiki. Hii ni pamoja na timu mbalimbali, ni pamoja na kuzialika timu zote zinazofanya vizuri kwenye ngazi ya kitaifa na kimataifa kwenda kukutana naye pale Ikulu na kuwapa maneno na saha, lakini kubwa zaidi ni hamasa ya vilabu vyetu. Sasa leo hii tumeanza kuona timu nyingi zinaingia kwenye ngazi ya kimataifa na zinahitaji fedha kama ilivyosemwa na Mzee Suleiman. Ameeleza vitu vingi na ameeleza ukweli, sikusudii kurudia, lakini nataka niendelee kuhamasisha wadau wa michezo. Michezo pamoja na mchango wake kwenye maendeleo ya taifa, michezo pia ni ajira, michezo ni burudani, lakini sasa inakwenda kusukuma maendeleo yetu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi vile vile. Wote ni wana michezo, mnajua faida za michezo, na tunapokuwa hapa leo tunataka tuzungumze kwa kina kuhusu namna gani tutawezesha timu hizi kushiriki katika mashindano hayo, lakini hakuna njia nyingine, ni kuchangia. Na shughuli ya leo ni ya kuchangia. Tunapokuwa na kuchangia, nataka sasa niwasiliane na mkuu wa nchi ili azungumze na sisi na yeye atoe neno la kuchangia, ili pia na nyie mpate kusikia kauli yake wakati huu ambao pia tunahitaji kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja na tuweze kufika hatua ambayo tunaitarajia. Naamini kiongozi ambaye yuko kwenye kikao muda mfupi ujao ataungana na sisi, na mimi niko hapa tayari kuwaunganisha pindi tu atakapokuwa tayari kwenye kikao ambacho yupo. Ndugu wanamichezo, nchi yetu kwa ushirikiano na nchi marafiki tumefikia hatua nzuri sana, na ushahidi ni pale ambapo Tanzania imeweza kufanikiwa kupata heshima kwa pamoja na nchi za Kenya na Uganda kuwa ndio wenyeji wa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2027. Fursa ya kuwa wenyeji wa michezo hiyo inaweza kuinua uchumi wa nchi hii kupitia fursa ambazo zinaweza zikaambatana na ujio Wa mashindano haya hapa kwetu Tanzania. Uamuzi huo wa kihistoria wa ukanda wa Afrika Mashariki ni matunda ambayo tumeyapata ya juhudi ambazo tumepata kutoka kwa Mheshimiwa Rais kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na kuwekeza katika miundombinu na michezo kwa ujumla. Kama ambavyo mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ameshakwisha elekeza ujenzi wa viwanja viwili vya kisasa vya mpira wa miguu. Kimoja kitajengwa pale Dodoma na kingine kitajengwa pale Arusha, ambapo ujenzi wake utaanza hivi karibuni ili kuruhusu michezo mbalimbali kuweza kuendelea.